Kuliko ukuje utafutwe, wewe tafuta pasta. Because kama mnaogopa OCS, tafuta nani? Pastor. Vile wengine walitafuta huko chini. Enda upeane hiyo bunduki mchana, tafuta kazi ingine. Na nilisema siku ile tutawapeleka wengine TTI, tupeleke wapi, wasonge mbele wakisoma pamoja. Pia tumekubaliana ya kwamba sehemu hii sasa watu waende kwa mambo ya maendeleo, watu wapewe IDs. Juzi tulikuwa na mobile registration ya IDs hapa. Kama mtu hukuchukua ID ulitukosea, na tutalete one other round, na lazima kila mtu apate ID yake, ndio upate mambo ya housing, mambo ya SHA, mambo mengine yote, hata M-Pesa utumie, ukuwe mtu mwenye umejipanga usonge mbele. Pia tunataka kuwarai watu wote wa Kenya. Nikiwa hapa Kapyego, nataka kuwatangazia Wakenya wote kwamba the National Administration, PS Administration ako hapa wa Internal Security na National Administration. Tumepeana directive kwa county commissioners, chiefs na security team yote ifacilitate IEBC kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaweza kusajiliwa kwa sehemu yote ya Kenya, wapate kujisajili kuwa wapiga kura kwa kura yenye inakuja mwaka kesho. Tunataka vijana wetu wakuwe na nafasi ya kutosha na wakuwe wajitolee mwaka kesho, wachague viongozi wenye wanapenda, kwa sababu tunaamini vijana wako na nia ya kuchagua viongozi ambayo wako na vision ya Kenya, and we have confidence ya kwamba Mheshimiwa Rais ambaye is carrying a huge vision for our country has put in place proper measures yenye itatusaidia sisi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi na Kenya inaweza kusonga mbele. Mkisikia rais akisema mambo ya Singapore, mlisikia ule Jared. Huyu Jared anatoka Kisumu. Si, ikikuwa na floods, maji inasumbua nini, inafanya nini? Sasa nyinyi mnaishi mahali ameambia hapa ni Singapore. That's why ameniambia kwa hapo tuweke tu tupatie watu lami na wapate amani na mashule mazuri. Bas Singapore inakuwa hapa, watu wanakuja wanatafuta Singapore hapo Kapyego. Kwa hivyo what the president is doing is good for our country. And I want to say that we must work together as a nation to bring our country together. I want to say this, that the only threat we face in our security sector is no longer banditry in this area. It is not a threat of even the worst threat we are facing now in the country is not even of hooliganism and goons. The greatest threat is politicians who have bankrupt of ideas, and they resort to incitement, they resort to fighting citizens, they resort to name calling and inciting Kenyans to fight each other. We will be taking very firm legal measures against everyone who is going to incite Kenyans to fight. And let me assure Kenyans, it will not be under the watch of President William Ruto that Kenyans will be incited by one individual. We will make sure that measures are put in place that they will not have space to carry out this mission of incitement. Na mimi nataka kusema, Bishop, wewe umesoma kwa hapo kwa Biblia kwamba Biblia inasema tukue watu wa kuangalia wale watu wanaitwa widows na watu wanaitwa orphans. Lakini kuna watu wengine wanataka kujitokeza katika uongozi, lakini tayari washadhulumu wale wajane na wale mayatima. Hawafuati Biblia, wanataka kufanya uongozi ya Kenya, lakini Biblia inasema lazima ianze kwa kwako. And I want to say that every leader must lead by example. And let's stop the lies that is being preached all over. Kuna mtu mwingine anaimba hapo anapiga PS yangu saa yote, PS Omollo, PS Omollo, Murkomen, PS Omollo. Because he has no idea, no single agenda. I want to tell him, because we served with him in government. Tukiwa cabinet, hakuna kitu moja alipropose. Aongei throughout cabinet, not a single proposal. For 2 years akiwa kwa ofisi ya kusaidia rais, amezunguka Kenya mzima, nobody remembers him kwa kitu yoyote yenye alipropose yenye inaweza lete Kenya pamoja. Ilikuwa ni about shares, about dividing this community, kataza kabila hii, kataza kabila ingine. Na saa yote hakuna kitu ingine anafanya, nazunguka from this FM to this blog to this social media inciting Kenyans. And sijawahi kuona, this is the first time in Kenya that a person seeking the office of the president He is talking around akisema Wajaluo hii, Wakalenjin hii, Wakikuyu hii, Waluhya hii. This is the first time we are having a person who has ever occupied a higher office in Kenya who is talking openly about tribalism. Even if the others were tribalists, they were a bit guarded in what they were going to say. And I must say that as a nation, we must shun those kind of leadership. Na lazima tutembee pamoja kama vile umeona sisi tumetembea pamoja hapa kama viongozi. Kwa hivyo nataka kushukuru sana ndugu zangu, kuna mambo mengi. Kikwamane makwak. Yuji ma misana na kwa nyo. Yeah? Cho misana kwa sana. Cho misana na kwa mbo? Kabisa kabisa. Ara cho barasa agenge. Sikabwa keam logoi, keam logoi. Kong'alal mboboy akas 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 ng'al ne ne. Mainyono? Akobit bich bo kidogo so nyana. Bas achona sasa karibuni so kabwa keam emo. Kitu yenye nataka tu kuongezea ni tuchunge hii msitu na tuchunge sisi wenyewe. Tusitumie askari, tusitegemee askari. Let's take care. Ne yu tanyi, tanyi kitanyi keye, kitikai lekoi chipkono kenyis 100 chemi tai. Hii ni ng'ombe. Na nitarudi na PS na waziri wa environment na wengine, tukuje tukae chini tujiulize, hii ng'ombe yetu tutachunga aje ndio isiharibike, ndio tuweze kukama for miaka mingi. Tumeelewana? Nataka niwaombe sana watu wa Embobut Forest, tuchunge msitu yetu sisi wenyewe, tusitegemee askari, tutegemee viongozi. Sisi ndio locals wa sehemu hii, sisi wenyewe. Hata mimi nikiwa mmoja wenu, tukuje tuketi chini, tujipange, tutachunga njia gani kwa msitu yetu na itatusaidia kwa njia gani kutupeleka mbele. Na PS Environment ako hapa, tutashikana na yeye tufanye hiyo kazi pamoja. Na wakati tunachunga hii msitu, tulikuwa hapa na President Uhuru Kenyatta wakati tulikuwa tunalipa ile kitu kidogo kidogo nyakinya. Kama chopir chakwa kong yakinya ole chakwa. Machamwane tena. Chole chakwa angitebishe kechirek ngo amane sus. Amo maame tany ne, maame kechirek. Chamwane nda mamwane. Lakini isibotweni chu kayekwa tena atege molin bo ng'o sibotwono. Ne isibotweni chu nekisira che yungo helicopter kakitokota eng oli kibo ng'o sibotweni chot. Achokwo haraka mewe chi agenge biik che somok abotebishe kerti olin akaluluke bichu tugul teng'wang nyiketekeye pole pole kiribe chakikwak na bila kwenda ak tena kale kakitowo balakwa kabunguyo ngune ngune. Amwae Kiswahili akany ng'ate yono angatara kwa kis na walaka kidogo kile sai ho nang'etene bichu mi sai lechi simama akibir salute bas.